Niamkapo asubuhi, jua limechomoza, uhai na tumaini jipya limetokeza. TASAF na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi. Aha. TASAF.
Karibu mtazamaji wetu kwenye kipindi kingine cha TASAF. Katika vipindi hivi tunawaletea mambo mbalimbali yanayofanywa na jamii, viongozi na walengwa kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Kipindi chetu cha leo tutakuwa mkoani Kigoma na tutasikia mengi kuhusu utekelezaji wa TASAF katika wilaya za Kibondo na halmashauri ya manispaa ya Kigoma pamoja na wilaya ya Kigoma. Kibondo ni moja kati ya wilaya zilizo katika mkoa wa Kigoma. Kupitia TASAF, wilaya hii inatoa ruzuku kwa walengwa, inatoa ajira za muda kupitia programu ya utekelezaji wa kazi za jamii na vile vile kuhamasisha walengwa kujiunga katika vikundi vya kuweka akiba na kuanzisha miradi ya kuongeza kipato. John Makunja ni mratibu wa TASAF wa halmashauri ya wilaya ya Kibondo. Anaeleza kuhusu utekelezaji wa TASAF katika halmashauri yake.
Wilaya ya Kibondo inatekeleza mradi wa TASAF katika vipengele vifuatavyo. Kwanza ni uwashaji wa fedha kwa kaya maskini. Pili, tunayo miradi ya ajira za muda tunaita Public Works Program ambao walengwa wanatekeleza. Lakini pia tuna mradi wa unaitwa mradi wa ujana salama, yani Cash Plus. Katika miradi hii ya ajira za muda inatekelezwa katika vijiji 40 vilivyo katika mpango katika wilaya ya Kibondo. Miradi hii imejikita katika upandaji wa miti, uboreshaji wa vyanzo vya maji na utengenezaji wa barabara za jamii. Miradi hii imekuwa na tija kubwa kwa sababu inawasaidia walengwa katika kipindi cha hari ambapo walengwa wanakuwa hawana uwezo wa kujikimu. Kwa hiyo serikali imeamua kuwapatia fedha wanapofanya kazi, wanapata kipato kwa ajili ya kujikimu katika familia zao. Lakini miradi hii inasaidia pia kuwafanya watu wapende kufanya kazi. Inawajengea morali, lakini pia wanapata ujuzi. Wale walengwa wanapokuja kufanya zile kazi, mfano upandaji wa miti, wanapata ule ujuzi wa jinsi ya kuotisha miti, lakini pia wao pia wanaweza kuanzisha mashamba yao katika kaya zao. Lakini pia kumekuwa na miradi ya kutengeneza barabara za kijamii. Miradi hii inasaidia sana kwa sababu wananchi wengi huku wengi ni wakulima, barabara hizi zinaenda mashambani. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwao kuchukua bidhaa kutoka mashambani na kuleta sokoni. Lakini pia tumekuwa na mradi wa ujana salama, tunao jumla ya vijana 320 kwa awamu ya kwanza, lakini kwa awamu ya pili tulikuwa na vijana 108. Vijana hawa wamepatiwa elimu ya ujasiriamali pamoja na afya ya uzazi. Lengo kubwa ni kwamba tuweze kukata mnyororo wa maskini kutoka katika kaya, kwa sababu unakuta baba labda ni maskini, lakini mradi huu unasaidia vijana au kwa kupata shilingi 170,000 kwa ajili ya kufanya shughuli za ujasiriamali, ili kwamba vijana hawa waweze kujikimu na waweze kuwa vizuri katika maisha yao.
Pamoja na kupata ruzuku ambayo walengwa hutumia kukidhi mahitaji yao kama chakula, kusomesha watoto na kugharimia huduma za afya, walengwa huweka akiba na kufanya miradi mbalimbali kwa lengo la kuongeza kipato. Hutumia ruzuku kama mtaji wa kuanzisha biashara ili kaya zao ziweze kupata mahitaji muhimu na kama uboreshaji wa makazi yao, lakini vile vile kusomesha watoto na kuanzisha biashara ndogo ndogo. Walengwa hao watajieleza jinsi ambavyo wametumia ruzuku wanaoipata kupitia TASAF kutekeleza ndoto za maisha yao.
Mume wangu tulikuwa tumeachana, kaacha amebomoa nyumba, watoto na mimi tukatoka tukaenda kukaa kwetu. Baada ya hapo basi ndio nikapata TASAF, nikarudia nyumba ilivyo, nikazibaziba, ndio tukaja na familia tukaishi. Baada ya hapo tukafanya kazi za TASAF, nikapata hela nikanunua mashamba eka 3, nikalima. Baada ya kuwa nimelima nikavuna mazao. Mimi nikavuna gunia 7 na kijana wangu mdogo wa miaka 14 akavuna gunia 9. Nikamwambia kijana wangu kwamba tuinue mabati, wewe ujenge, kwa vile wewe ni mtoto mdogo basi ujenge. Mtoto wangu akakubali, tukanunua mabati. Baadaye kijana wangu akaenda kuchatua matofali, tukajenga nyumba. Baada ya hapo tulilima tena na hela ya TASAF ikiwa inachangia, nikavuna nikapata hela, nikaongezea na hela ya TASAF ya kazi tena, nikanunua cherehani ya shilingi 170,000. Baadaye nimepata TASAF tena hela ya kazi, nikanunua kiwanja Ubaoni, kata ya Rusohoko. Kiwanja hicho nimenunua shilingi 200,000.
Nikanunua mbuzi watatu. Hao mbuzi watatu wakazaana wakafika 7. Tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka juzi, mtoto wake na Bernard hapo jirani akafunga ndoa. Usiku walikuja wakabomoa wakaiba mbuzi wawili, nikabaki na watatu. Mpaka sasa nina mbuzi watatu. Bado mpaka hapa nilipo bado napokea hii TASAF. Na bado nimepeleka mtoto wangu chuoni, chuo cha ufundi. Na yeye pia anategemea nikivuna, nikipata hela ya TASAF niongezee na yeye tena nimnunulie cherehani, kwa sababu hao watoto wangu wawili hawakubahatika kupata mji. Kwa hiyo mimi natunza watoto hivyo, na mtoto mlemavu ambaye haoni, yuko shule ya walemavu Nengo, anasoma darasa la 7. Maendeleo yake ni mazuri kwa sababu tokea darasa la kwanza anakuwa wa pili.
Tulianza kujiunga na mpango wa kunusuru kaya ya maskini TASAF. Baada ya hapo wazazi wetu wakawa wanawezeshwa, wanawezeshwa, wanawezeshwa siku na siku. Ikaja kutoka fursa kwamba TASAF inahitaji vijana wenye umri kuanzia umri wa miaka 14 mpaka 19, kwamba wanahitaji vijana 20. Na mimi nikawa nimetunukiwa na hiyo nafasi. Nikajiunga katika hiyo programu ya Cash Plus Vijana Salama. Tukafanya mafunzo ya wiki 7, na baada ya kufanya mafunzo tukahitimisha, na shirika la TASAF likatuwezesha kwa kutupatia kamtaji thamani ya shilingi 170,000. Na baada ya kupata 170,000 nilichukua 80,000 nikatengeneza mradi wa migomba kulingana na hali nilionayo, ili kusudi kwamba iweze kuwa ni future hapo baadaye. Na kiasi kingine kilichobaki nikaamua kuwa machinga 90,000. Nauza mabakuli, na uza pia maandazi na vitu vingine vidogo vidogo. Na mpaka dakika hii baada ya kuwa nimefanya hivyo, nimeshapata faida, ni at least sio kama zamani. Maisha nilionayo kwa sasa ni angalau yanaridhisha. Na baada ya kuwa nimefanya hiyo shughuli ya umachinga, nilikuwa nimeshapata faida zaidi ya shilingi 50,000 katika mtaji wa 90,000. Na baada ya kupata hiyo faida, nilichukua 25,000 nikanunua tripu moja la mawe, kiasi ambacho natarajia kama mambo hayatakuwa mabaya niwe na ujenzi tena kiangazi. Na kiasi kingine cha fedha kilichobaki kama faida ni hiki hapa.
Nilipokuwa simo kwenye mpango wa TASAF, nilikuwa na watoto ambao hawana pa kukaa, nilikuwa kwenye nyumba za msaada. Lakini sasa hivi Mungu aliponiwezesha kupata hiyo TASAF, niliomba nafasi hapa kwa Richard Marefu, alinipa nafasi ya kuuza diaba mbili. Kwa hiyo kila siku wakimaliza zamu na mimi naingia. Sasa hivi maisha ni mazuri, yaani watoto wanakula vizuri. Nimepata kiwanja, nikajenga nyumba. Sasa hivi nina nyumba ya miti na nyumba ya bati kwa bati. Nina eka mbili za mahindi zimesha kauka. Nashukuru Mungu kwa kuniwezesha katika mpango huo wa TASAF. Sasa hivi mtaji nilionao nacheza vikoba viwili. Kikoba cha kwanza nacheza 5,000 kwa wiki. Kikoba cha pili ni kile cha TASAF. Nacheza 1,200 na vitabu viwili. Asanteni sana. Mungu awabariki, awazidishie baraka na maendeleo mazuri.
Kwa kweli mimi kabla TASAF haijaja nilikuwa masikini, wala siwezi nikasema kama niseme nini kabisa. Nilikuwa naishi kwenye nyumba ya ngondano. Lakini Mungu amenijalia wakatuingiza kwenye mfumo wa TASAF. Baada ya kuingia kwenye mfumo wa TASAF mwaka wa kwanza nikapata ruzuku ya kwanza 52,000, nikaenda nikanunua makoti. Hayo makoti nikayaweka hapo. Baadaye mwezi mwingine nikapewa 52 tena, nikatafuta wafanyakazi wanaenda kunifanyia shambani, nikapanda makoti. Baadaye nilipopanda makoti mwezi wa tatu nilipopata nikapeleka kwenye vikoba. Baadaye hiyo mihogo ilikuwa nikaivuna. Baada ya kuvuna ndo nikalenga, nikasema nijenge nyumba.
Nikajenga nyumba ambayo ninaishi na mume wangu, baadaye nikajenga ka nyumba kadogo ka watoto. Haya, miaka mingine ambayo iliyofuata nikabuni nianze kufanya mradi wa mbuzi, na mpaka sasa naendelea kuongezea mifugo tena. Mimi hayo ndiyo niyaona kwenye TASAF, nimesaidiwa sana sana, ninaishukuru sana. Maana kipindi cha nyuma kabisa nilikuwa masikini, lakini sasa hivi ninaona niko tajiri wa sasa.
Tumewasikiliza walengwa mbalimbali kutoka katika wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma walivyotuelezea jinsi ambavyo ruzuku wanayoipata kupitia TASAF imeweza kubadilisha maisha yao. Kabla ya hapo tulimsikiliza mratibu wa TASAF kutoka wilaya ya Kibondo akitueleza jinsi ambavyo wanatekeleza shughuli mbalimbali katika halmashauri hiyo. Ametueleza kuhusiana na miradi ya ajira za muda na jinsi ambavyo wananchi wanashiriki katika kutekeleza miradi hiyo, lakini vile vile ametueleza programu nyingine za uhawilishaji fedha, lakini pia programu ya kuweka akiba na kukuza uchumi wa kaya. Baada ya kutoka Kibondo, kama ambavyo nimezungumza hapo mwanzoni, ni kwamba leo tuko katika mkoa wa Kigoma. Na sasa hivi tutakuwa tunaangazia katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma pamoja na wilaya ya Kigoma. Kama ambavyo imekuwa katika halmashauri ya wilaya ya Kibondo, katika halmashauri hizi mbili, manispaa na wilaya ya Kigoma, walengwa pia hufanya shughuli mbalimbali. Wanajihusisha na shughuli za ujasiriamali, wanafanya biashara, wengine wanafanya biashara moja, lakini kuna wengine ambao wamejikita katika shughuli zaidi ya moja ili kuweza kukidhi mahitaji yao.
Biashara yangu sasa hivi na miaka kama 6. Nilianza na mtaji mdogo sana wa shilingi 10,000. Lakini kwa sasa hivi nachezea 200,000, 300,000. Kipindi hiko nilikuwa napika tofauti na banda, nilikuwa napikia nje ya banda. Purukushani za bwana afya na bibi afya, ndo nikabidi nipate tafute banda niingie bandani. Nilivyoanza TASAF, kwa kweli nilinunua ngano ya jumla na mafuta ya jumla jumla, nikaongeza na vyombo kwa ajili ya banda na viti. Pia nina kikundi cha vikoba cha mtaani kwanza, na pia nina kikundi cha vikoba kwa ajili ya TASAF. Kikundi cha vikoba cha mtaani kuna kukopeshana na kurejesha zile pesa. Kiukweli na venye vikoba vinatusaidia. Na bila hapa nisingeweza kuingia kwenye vikundi. Ningeshindwa jinsi ya kupeleka marejesho au kupanda vikoba.
Toka tulivyoanza kipindi hicho mlivyokuja kutuhamasisha, tulivyoanza kila tulipokuwa tukipokea, tulikuwa tunachukua kila mwanachama anachukua katika ile akaunti yake shilingi 5,000 kwa watu 15. Na maana ile pesa ndio tulivyoianzia. Tulivyoanzia kidogo kidogo mpaka dakika hii tukajikuta kale kahela kamekuwa vizuri, na maana tuna karibuni miezi 6 hivi tunapokea. Tulivyokuwa tukipokea ile pesa ndio tukahamasishana, na dakika hii ndio tuko hapa. Sasa hivi tunanunua mzigo kiasi na ile pesa ambayo tulionayo, ila kama ukiwa mkubwa, yule ambaye ameleta zile samaki huwa anatudhamini. Akitudhamini anatusubiria tukimaliza kuuza ndio tunampa hela yake, na tukipata faida tunaigawa kama jinsi ilivyo. Ina maana hapa mikeke tunanunua tunahesabiwa kwenye mtu ambaye mwenye mali anatuhesabia 12 aidha 11. Anapokuwa ametuhesabia 12 na sisi tunauza 11. Akituhesabia 11 na sisi tunauza 11. Kwa maana hiyo ukiwa mzigo wa 300,000 kwa 10 12 tunapata faida shilingi 30,000. Kwa maana hiyo ukiwa mzigo wa 1,000,000 kama ametukopa tunapata faida 50,000. Kwa hiyo tukipata hiyo faida ya 50,000 tunaigawia kwa watu 15. Ina maana hapo inategemeana na wateja ambao wanapokuwepo. Wateja wakiwepo, ule mzigo wa 1,000,000 tunaweza tukaumaliza kwa siku moja, na kama wateja watakuwa hawapo tunakaa nao siku 2. Hatujaweza kukaa na mzigo muda wa siku 3, hapana. Tunanunua mikeke ya 1,000,000, wateja wakiwepo tunamaliza. Kama wateja hawapo tunakaa nao siku 2 na mzigo umeisha. Tunataka kama vile walengwa wa TASAF, kama kuna kuwa na msaada mtusaidie ili tuweze kupata mtaji ambao ni mkubwa, tuweze kuwezeshana kina mama kufanya hata maendeleo ya jamii kwa ajili ya familia na mengine yote ambayo naweza yakatusaidia. Sisi tunapokuwa tumechukua ile biashara tunakopeshana ili tusiende na madeni. Na maana kuna kipindi tumechukuana tukiwa watu 15, Tukiona kama biashara ambayo imekuwa imekaa vizuri, huwa tunaweza tukajikata, wakaenda 7 au kikundi kingine wakawa 8, wengine wakawa 7, ili twende vizuri. Lakini ndani ya kuwezeshana tunahitaji sasa sisi kama sisi walengwa wa TASAF tuendelee kukua na kutunza jamii na mazingira ya nyumbani.
Baadaye nilivyopata tena TASAF mara ya pili, nikaamua nikaja Masanga, nikatafuta mgodi wa kuvunja mawe. Na maana navunja mawe makubwa, navunja na kokoto. Kokoto tilipu moja ikijaa ni 35,000. Mfuto ni 70,000. Tipa kubwa. Mfuto kama zimesha kusanywa kusanywa, tipa kubwa naweza nikavunja kwa muda wa siku 8. Na nini tipa ndogo naivunja siku 4. Nikawa nimepata hiyo hela, nikawapa wasaidizi wakawa wananivunjia mawe. Nikipata yale mawe makubwa tilipu nauza 35, halafu mawe madogo hizi kokoto kokoto nikipata na chambua nawapa na watu wananisaidia kukusanya kusanya, nikikaa navunja nauza. Halafu nikawa napata faida, niko nasomesha wanafunzi. Wanafunzi nanunua daftari, viatu, uniform na huduma zingine mbalimbali. Haziwekeki, matumizi ni mengi. Nikigapata na nani natumia mambo mengine mbalimbali. Vinategemeana kwa maana kuna siku unakuta biashara hazitoki. Sasa kwa mwezi unaweza ukauza hata mara mbili tu, tilipu mbili, au kwa mwezi unaweza ukaisha bila kuuza. Kwa hiyo changamoto tulizonazo ndo hizo.
Nashukuru TASAF ilivyoanza, nikaanza kupokea 32,000. Baadaye nikapanda kidogo, nikawa napokea shilingi 40,000. Nilikuwa na hela ambayo nilikuwa nayo kidogo, kwa hiyo nikawa naongezea na hiyo hela ya TASAF. Baadaye tulivyoanzisha kikundi mwezi wa kwanza, nikawa nimekopa shilingi 50,000 kwenye kikundi, nikaongezea kwenye ile ambayo nilikuwa nayo, kwa hiyo nikafikisha mtaji wa 150,000. Ndio nikaanza kujiunga na hapa SIDO. Hapa SIDO nakuwa nafuatia mise huko vijijini, Kasulu, Manyovu na sehemu nyingine mbalimbali. Nikifikisha hapa naanika mise yangu, nasaga, nauza mafuta na mashudu pia. Kuzalisha kwangu ina maana naweza nikaenda huko kutafuta mise hiyo, nikapata kama ndoo kama 20 hivi, na hizo ndoo 20 za mise nikapata ndoo 6 za mafuta. Nikipata ndoo 6 za mafuta inategemeana na soko wakati huo likoje, kwa sababu bei ya mafuta haina kanuni. Unaweza safari hii ukauza 58,000 mpaka 55, au ukakuta bahati ni nzuri ukauza 60,000 mpaka 61,000. Ina maana huwa naigawa sehemu mbili. Nusu naweza ikachukua kama 80,000 nikaenda nao Kasulu. Alafu nikirudi ule muda naanika, hii iliyobaki 70,000 nao naenda nayo kama ni Manyovu au kwenye vijiji ambavyo nimeulizia wakaniambia mise inapatikana. Naweza nikapata faida kama 20,000 kama na 5, ikizidi sana kama 28,000 au 30.
TASAF nilianza 2014 na TASAF hiyo imenisaidia. Nilipata shamba la migazi la poni, hilo likanisaidia katika kusomesha watoto. Watoto wamesoma, wengine wamefikia kidato cha 4 wakashindwa kuendelea kidato cha 5, lakini mmoja yuko kidato cha 5 anaitwa Josbert Marco Kahera, anasomea shule ya sekondari Kakonko. Wakati ambapo mafuta ni mengi, soko limeteremka, nilikuwa naweka ndani kama bidoo 10, Kwa baadaye kiangazi akipanda bei nauza. Baadaye hiyo hela naitumia kunisaidia katika kutafuta nguo za watoto shuleni, makaramu, madaftari, pamoja na kujikidhi hapa nyumbani, chakula na watoto, magonjwa. Hiyo yote ilikuwa natokana na hilo shamba. Kwa baadaye niliendelea nikapata hela ya kuvuta maji hapa nyumbani, ingawaje kwa muda huu maji hayatoki, lakini bomba lipo. Baadaye nikapata hela ya kununua mabati. Matofali ilikuwa nguvu yetu, mimi na familia yangu. Lakini bati nilidunduza kwa hiyo hela ya mingazi. Nikanunua bati, nikaweka ndani, nikakaa mwaka huu mmoja. Nikadunduza tena nikapata hela ya kununua kenchi. Nilipopata hela ya kununua kenchi, baadaye nikatafuta fundi, nyumba ikajengwa, ikaegezekwa tayari. Nikakaa hapo naenda na kudunduliza ile mise mingazi, tunahangaika na watoto, tunaenda kule shambani, mara tunakatisha, kwa maana tunakatisha kwa hela. Tunatafuta wanaotusaidia kwa hela, wanatukatia tunasomba. Baadaye nikadunduliza nikapata 30,000. Nikampata mtu wa kumtuma kinda la nguruwe huko mjini. Akaniambia kwamba kweli kinda zipo lakini 30,000. Nikampa hiyo hela akaniletea. Huyo nguruwe amekaa hapa na mtunza na akajifungua vitoto 6. Kimoja kikafa. Kwa baadaye nguruwe tena akabeba mimba kwa awamu ya pili, akajifungua vitoto 7, kimoja kikafa. Hata hivi leo ni hivyo hapo. Ana vitoto vya kwanza ni vitoto 5, kimoja kilikufa. Vya pili ni vitoto 6, kimoja kilikufa. Jumla ni nguruwe 12 na mayao akiwemo. Hao nguruwe ninapata faida, yani ina maana watu wakihitaji mbolea wanakuja kununua. Alafu kwa baadaye vikikua nitaenda nachukua mmoja mmoja ninauza. Siwezi nikatunza vyote hivyo nikaviweza.
TASAF inahamasisha walengwa kujiunga katika vikundi vya kuweka akiba. Lengo la vikundi hivi ni kuwakutanisha walengwa ili waweze kujifunza kwa pamoja masuala ya kuweka akiba, kutunza fedha, kuanzisha miradi ya ujasiriamali na hatimaye kuweza kukopeshana na kuanzisha biashara endelevu ambazo zinaongeza kipato kwenye kaya. Sote tunafahamu kwamba TASAF inaangalia watu ambao wanaishi katika mazingira duni na kuweza kuwapatia ruzuku ili baadaye waweze kujikimu na kuweza kujitoa katika hali hiyo na kwenda katika hali ambayo iko bora zaidi. Mmoja wa walengwa ambaye amejiunga katika vikundi vya kuweka akiba na kuwekeza ni Rehema Kasim. Yeye atatueleza jinsi alivyoanza na hatua ambayo amefikia hadi sasa kupitia vikundi hivi vya kuweka akiba na kuwekeza.
Lakini kwenye kikundi chetu sisi huwa tunagonga kwa kila wiki. Kila siku ya Jumamosi huwa tunakutana, tunaweka shilingi 2500 kwa kila mmoja. Mpaka saa hizi kikundi chetu kina 300,000. Na hizo 300,000 huwa tunakopeshana. Kila mmoja anachukua kiasi ambacho amehitaji kulingana na hela tuliyoipata siku hiyo, tunagawanishana. Yule mwenye amechukua basi anaenda kufanya mahitaji yake, hususan biashara ndogo ndogo kulingana na pesa tulizonazo. Kuna mwenye anaenda kununua shuka anafuma, kuna mwenye anaenda Kibirizi ananunua visamaki anatembeza mitaani, kwa sababu mtaji ni mdogo, hautoshi. Lakini malengo yetu makubwa ilikuwa ni kupata hela angalau kidogo yenye kutuwezesha tukafanya kitu ambacho ni chenye faida kidogo, kwa sababu kama sasa hivi mahitaji ya mama ni mengi sana ndani ya familia. Unakuwa na watoto wako shule, kuna wengine wako nyumbani, mambo ni mengi kwa mama. Kwa hiyo tunajaribu kuhangaika na hivyo vihela vidogo vidogo. Malengo sasa ya sisi kuanza kikundi hicho, kama tulivyoambiwa na viongozi wetu wa TASAF kwamba tuunde makundi kwa ajili ya baadaye serikali inaweza ikatuongezea nguvu tuwe Tunaweza kufanya chochote tutakachokuwa tunaweza kufanya kwa kila mmoja.
Naam, tumeweza kusikia jinsi ambavyo vikundi hivi vya kuweka akiba na kuwekeza vinavyoweza kuwatoa wakina mama kutoka kwenye lindi la umaskini. Kupitia vikundi hivi vya kuweka akiba, wakina mama pamoja na wakina baba wanakutana pamoja, kubadilishana mawazo na vile vile kupata mbinu mpya za kuweza kutekeleza shughuli zao mbalimbali ambazo wanazifanya ili kujikwamua na umaskini. Bila shaka kupitia kwenye simulizi za walengwa hawa tumeweza kuona jinsi ambavyo mradi huu wa TASAF umeweza kuwakwamua wengi na hivi sasa wanaishi maisha mazuri. Lakini pia kuna swala lingine ambalo linazungumzwa kuhusiana na kiwango cha fedha ambacho kinatolewa kwa walengwa. Kuna wengine ambao wanasema kwamba fedha hizi ni kidogo, lakini kuna wengine ambao wanaona kwamba fedha hizi zikitumiwa vizuri zinaweza kuleta matokeo makubwa. Tumsikilize mmoja wa walengwa ambao yeye anazungumzia ni kwa namna gani ameweza kuitumia fedha hiyo ya TASAF ambayo anaipata kuweza kujikwamua katika hali yake duni aliyokuwa nayo hapo mwanzoni na sasa yuko katika hatua nyingine kabisa.
Kiukweli pesa ya TASAF haswa kwa mimi, nasema katika upande wangu mimi napokea shilingi 20,000. Na 20,000 hiyo pale imegongwa katika miezi miwili. Pamoja na hivyo tunaweka pesa kidogo kidogo. Tukipokea shilingi 20,000 hiyo tunachezesha vikundi. Maana tulianza kucheza vikundi kabla ya vikundi vya TASAF hatujaletewa. Tulikuwa tunaweka shilingi 4,000, 3,000. 4,000, 3,000. Lakini mara ya kwanza nilikopa shilingi 60,000. Na kuanzia shilingi 60,000 hiyo ndio nimezalisha zalisha mpaka leo na mtaji mkubwa tu kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo nilianzisha mdodo. Sijui kama unaelewa mdodo. Biashara yani kidogo. Si unaona hii hapa, hii ni gunia. Lakini manake bado kabla sijapata gunia hii nilianzisha mdodo. Nilianza kilo 1, nikaendelea kilo 2, nikaendelea kilo 5, mpaka sasa nimefaidika kilo 20 peke yangu nanunua, ambayo thamani yake kwa sasa 300,000, 350,000. Lakini biashara yetu hii inaenda na wakati. Kuna siku hii shilingi 300,000 kama dagaa amevulika vizuri, naweza nikanunua mzigo mkubwa. Sababu kuna dagaa huwa wanashuka mpaka wanafika shilingi 15,000, 12,000 kilo moja. Kwa hiyo kama una 300,000 ile ukinunua vizuri, basi unafanya vizuri. Biashara hii ni kama kamari. Biashara ya dagaa tunaifahamu sisi wenyewe. Hii kazi ilimshinda hata mzungu. Ukicheza nayo vibaya utapoteza pesa zote. Kwa mfano, asubuhi ya leo dagaa tumenunua 25,000 kilo moja. Ndani ya masaa mawili sasa hivi dagaa ni shilingi 20,000. Sasa kama ulinunua kilo 20 peke yako, pesa zote umeshawekeza kule kwenye mzigo ule, utanunua tena? Umekwisha nunua 25,000, baada ya saa moja, masaa mawili bei imeshuka. Kwa hiyo kama mmeingia kwenye vikundi mkashirikiana ili muweze kuzalisha, maana yake umetoa mtaji kidogo na mtaji kidogo umebaki kwa ajili ya huduma nyingine kama hivyo emergency inapotokea, mzigo wa bei ndogo umeingia, unanunua tena. Mwalo wa Kibirizi huu dagaa wanaonunua hapa ni watu wa aina mbalimbali. Kuna wale wa matumizi ya nyumbani kama kawaida tunavyofahamu. Kuna wanaosafirisha kutoka ndani ya mkoa kwenda mkoa mwingine, vijiji vingine. Kwa kweli mwalo wa Kibirizi ni soko kubwa.
Na kufikia hapo ndio tumefikia mwisho wa makala yetu ya leo kuhusiana na kipindi hiki cha TASAF ambacho kwa wiki hii tulikuwa tunaangazia manufaa ya walengwa ambao wameipata kupitia mradi huu wa TASAF. Leo tulikuwa mkoani Kigoma na tuliweza kutembelea halmashauri ya wilaya ya Kibondo, manispaa ya Kigoma pamoja na wilaya ya Kigoma. Tumeweza kuwasikia walengwa mbalimbali wakizungumza jinsi ambavyo ruzuku kutoka TASAF imeweza kubadilisha maisha yao. Tukutane tena katika vipindi vingine kama hivi juma lijalo. Na waaga kwa kusema kwaherini na tukutane tena wakati mwingine. Makala hii imeandaliwa na kitengo cha habari na mawasiliano TASAF makao makuu Dodoma.
Niamkapo asubuhi, jua limechomoza, uhai na tumaini jipya limetokeza. TASAF na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi. Aha.
TASAF